Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, ama ba'd. Naam, tunafurahi kwa muda kama hunu kuweza kukumbushana kuhusu mambo ya dini, huku tukizielekeza shukurani zetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni peke yake katika ufalme na katika uumbaji, tukizitaka rehema nyingi na amani zimwendee mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake wote kwa jumla. Leo tutawakumbusha Waislamu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusu mada ambayo inatufunza al-ittihad wal-i'tisam, yani kuwa pamoja katika fungamano moja, katika kushikamana. Hili litakuwa ni jambo la msaada kwetu sisi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni msaada katika maisha yetu insha Allah. Na yote hayo yanakusanyika katika ukhuwatul islamia, yani undugu wa Kiislamu, ittikhadhul ukhuwa fillahi taala, yani kuchukuliana undugu katika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilamu waffaqani Allahu wa iyyakum ila alkhairat, jueni Mwenyezi Mungu aniafikie pia na ninyi kwa jumla kwa mambo ya kheri. Wa azala an qulubina jamil ghafalat, Mwenyezi Mungu aondoe kutoka kwenye roho zetu hii tabia ya kuwa tunaghafilika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tuelewe kitu gani Waislamu, anna tahabba fillah, kule kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal ukhuwata fi dinihi, na undugu katika dini yake umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min afdalil qurbat. Tuelewe vizuri Waislamu, hili jambo ni miongoni mwa bora zaidi kwa kukurubia mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukaribu ulio bora zaidi ni kule kuwa wanandugu katika Uislamu. Ule undugu wa Kiislamu ni muhimu sana kwetu sisi, na inashinda undugu hata wa kifamilia, undugu hata wa kinasaba. Ni juu zaidi huu undugu wa Kiislamu, juu zaidi kuliko ile undugu wa kinasaba, undugu wa kifamilia. Fayajibu ala almuslimin almuwahidin, basi inapasa kwa hao Waislamu ambao kwamba wanaikubali tauhid, inapasa kwao antatahaba qulubuhum, roho zao zipendane. Roho za hao Waislamu ambao kwamba wao wanaikubali tauhid ni muwahidin, wallahi yataka roho za Waislamu kama wale ziwe zenye kupendana. Watattafiqu kalimatuhum li'ilai kalimati llahi ta'ala, na maneno yao iwe na muwafaka, maneno yao Waislamu kama wale wawe wanafikiana kwa malengo ya kuweza kuitangaza, kuifanya juu kalimatu la ilaha illa Allah iende mbele. Wa ay yajtamiu ala ta'ati llahi wa rasulihi, na wakusanyike wote kwa pamoja kwa kumtii Allah na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kule kuzitekeleza maamrisho zake na kukatazika na makatazo yake Waislamu. Kule ndio kumtii Mwenyezi Mungu. Na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pindi Bwana Mtume akiamrisha jambo fulani, maamrisho yake yote aliyoamrisha uheshimu na aliyokataza ukatazike.
Kule ndio kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ay yukthiru min al-ikhwan, Waislamu inataka kufanya uwingi ya kuwa na wandugu wa imani, wandugu wa Kiislamu. Qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha sisi umati wake, sisi waja wake, anatuamrisha katika Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, enyi waja wangu shikamaneni kwa kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablillah, hablillah ni ile kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tuwe kwa malengo moja kwa hilo jambo. Wala tafarraqu, tusifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, tuwe na tabia ya kule kuzikumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tulizopewa sisi, neema yenyewe iliyotupata sisi tuliopewa na Allah. Idh kuntum aadaa, kitambo hapo siku zilizopita, miaka iliyopita, tukawa sisi ni maadui baina yetu sisi. Faallafa baina qulubikum, kisha Mwenyezi Mungu akazilinganisha roho zetu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda tuwe hivyo, tuwe katika itisam kwa ajili ya la ilaha illa Allah, tuwe katika itisam katika mipango yetu, tuwe katika itisam katika maelekezi yetu yote ya kidini, tuwe katika itisam na uadui tutoe kabisa katika roho zetu, katika makazi zetu, katika neema zetu, tufute kitu inaitwa uadui baina yetu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni neema, nataka tuishukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi tulipokuwa maadui akalinganisha katika roho zetu, fa asbatum bi ni'mati ikhwana. Baada ya hapo tukapambaukiwa sisi ghafla tu kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa wanandugu. Kwa hivyo undugu huu inabidi kuulinda na kuulea vizuri umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, e ninyi ambao mumeamini, ninyi ambao mumeamini, sote kwa jumla umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innamal mu'minuna ikhwa, hakika wale waaminifu ni wanandugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika wale wanandugu, wale waaminifu wenye kuwa na imani ni wanandugu. Faslihu baina akhawaikum. Kwa hivyo yataka kufanya uzuri ule undugu wetu, isiwe undugu wa kudanganyana, isiwe undugu wa kutumia unafiki, la, iwe ni undugu, tuutengeze undugu huo, tuufanye kwa uzuri. Tukiamua kuwa wandugu wa Kiislamu, iwe ni undugu bila unafiki, iwe ni undugu wa kisawasawa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhabibu Almustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, rehma nyingi na amani zimwendee, asema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yoyote atakayekuwa ndani yake akawa na haya mambo matatu, bila shaka atapata utamu wa imani. Yaani utamu wa imani huwezi kupata Muislamu wa kiume wala wa kike, kijana wala mzee, binti au mtoto, huwezi kupata halawatul iman mpaka uwe katika mambo matatu. Na hapa katika mambo matatu umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza ni hili, ayakuna Allahu wa rasuluhu Ahabbu ilayhi mimma siwahuma, ni awe Mwenyezi Mungu kwako wewe Muislamu, awe Bwana Mtumi kwako wewe Muislamu, ahabbu ilayhi mimma siwahuma, ndio vipenzi vyako kuliko vingine vote. Hili ni jambo la kwanza ambalo litakuwa sababu ya wewe upate utamu wa imani. Allah awe ndio mtu wa mbele kumtekelezea haki zake, kutii amri zake, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio watu wa mbele kutii maamri zake, maamrisho yake, kumfuata kisawasawa, ndiko kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kudai kumpenda mtu kisha ukawa asi kwa mambo yake. La, alama ya kumpenda mtu ni kumtii. Hiyo ndio alama ya kumpenda mtu. Kwa hivyo hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo itakuwa sababu ya wewe upate utamu wa iman, wa ay yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala, ni umpende mtu, haumpendi kwa jambo lolote ila unampenda kwa ajili ya Allah. Leo masikitiko makubwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aweza kumpenda mtu kwa malengo. Wampenda mtu kwa malengo, au kwa malengo ya msaada, au kwa malengo yeye ni mtu anakukirimu, au kwa malengo umemchukulia kwa malengo fulani, lakini malengo yakiondoka au ukikosa ile msaada, basi undugu, mapenzi yanavunjika hapo na hapo, mapenzi yanakwisha kabisa. Lakini hili lililotajika hapa ni kwamba umpende yoyote yule unayempenda, mpende mtu, la yuhibbuhu illa lillahi taala, haumpendi ila unampenda kwa ajili ya Allah. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari, rawahu al-Imamu al-Bukhari. Ni kwamba wewe Muislamu inabidi uchukie kurudi katika kufri kama vile unavyochukia wewe kutupwa katika moto wa Jahannam. Hadithi hii ni amepokea Imam Bukhari. Haya mambo matatu ukiwa ndani, ukiwa nayo haya mambo matatu, bila shaka wewe utakuwa na utamu wa imani. Yaani hapa inatuonesha kwamba imani pia ina ladha zake, na ladha zake yapatikana katika mambo hayo matatu, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yani Mwenyezi Mungu na Bwana Mtumi, hao uwapende kuliko vitu vyote, na umpende ndugu yako, usimpende kwa malengo, umpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mwisho chukia kurudi katika kufri kama unavyochukia kutupwa katika moto wa Jahannam. Hapa sote hapa hakuna mtu ataka aingie katika moto wa Jahannam. Hata wale wafanya maovu na maasi, hakuna anayekubali kusema mimi niko tayari kuingia katika Jahannam. Watu wanafanya maovu, wanafanya maasi, ufisaki na ufisadi, lakini hawako tayari kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ikiwa unachukia kuingia katika moto wa Jahannam, chukia basi na kuwa unaelekea katika mambo ya kufri. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika malengo yetu ya kuwakumbushia undugu, hii hadithi inatuhimiza sana tufanye tahqiq ya huo undugu wetu, kuanza huko huko kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume na kupendana sisi kwa sisi na kujiepusha na maasi na kufri. Hadithul Kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoza akituambia hivi: wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, anasema kwamba imewajibika mapenzi yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani lazima Mwenyezi Mungu mapenzi yake iwapate wale ambao kwamba wanapendana kwa ajili yake. Hii ni declaration ya Allah subhanahu wa ta'ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya walmutabadhilina fiyya. Yani mimi ni wajibu mapenzi yangu nimpende au niwapende wale ambao wanapendana kwa ajili yangu, wanakaa zile majilsa kwa ajili yangu, wanazuriana kutembeleana kwa ajili yangu mimi, wanafanyiana khidma, wanafanyiana shughuli, wanafanyiana kila kitu kwa ajili yangu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanapeana kwa ajili yangu kila kitu wanafanya kwa ajili yangu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mwenyezi Mungu anatupatia garanti ye mwenyewe kuwa mapenzi yake ni wajibu kumpenda yoyote ambaye anapendana na ndugu yake kwa ajili ya Allah. Yoyote ambaye kwamba wako wanakaa kwa ajili kikao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote ambao wanakuwa wanazuriana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unaona umuhimu wa watu kuwa katika ukhuwatul islamia, undugu wa Kiislamu, umuhimu ya watu kuwa katika ittihad na i'tisam. Mwenyezi Mungu huwa anafurahia hili jambo, na ni jambo ambalo kwamba limejenga dunia ambayo inaendelea kiuislamu. Lazima hili jambo la mapenzi liwe litafanya kazi kubwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mapenzi na kushikamana, hili ndio linajenga maisha ya Kiislamu. Mujtama wa Kiislamu inajengeka na mapenzi na kushikamana. Yale mapenzi kama nilivyosema, ndani yake msiwe unafiki. Kule kushikamana msiwe unafiki, kwa sababu pindi itakapokuwa ndani yake unafiki, pale hakuna tena umoja, pale tena hakuna mapenzi. Kwa sababu katika mapenzi ukimpenda mtu kunakuwa kuna huruma pia hapo kwa huyu mtu unayempenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu alivyotupenda sisi na akawa ni rahimu kwetu sisi. Bwana Mtume alipotupenda sisi umati wake, akawa ni sahibu rahma kwetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimfanya yeye awe mwenye rahma. Kwa hivyo mapenzi yakiwa katika jambo, kunakuwa kuna huruma umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mahala ambapo patakuwa pana huruma, mambo yote yatarekebeka. Mambo mengi yanayovurugika katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukosa mapenzi, kukosa umoja, kisha baadaye na huruma hakuna tena, ndio mambo yote yanavurugika. Lakini yakipatikana mapenzi na huruma itakuwa hapo karibu, na huruma ikipatikana tayari mambo yote yanarekebeka, mambo kwa jumla yote yatarekebeka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kutufundisha akisema, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa talatufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahar. Rawahu al-Imamu Muslim. Hebu tizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuletea shauri nzuri. Shauri kama hii yatujenga maishani mwetu mzima, yani wewe maisha yako yote unakuwa katika mizani ya sawa. Mathalul mu'minina, mfano ya watu wenye imani, mfano ya watu wenye imani katika mawadda, kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kuchukuliana upole, mfano ya watu wenye imani. Unaona Mtume alivyosema mfano ya watu wenye imani, inamaanisha kwamba yani yataka kujitahidi kuwa katika watu wenye imani. Kabla hujakuwa mfano, uwe katika watu wenye imani. Sasa mfano wao katika kupendana, mawadda, katika kuhurumiana, katika kuchukuliana upole. Atueleza Bwana Mtume mfano huo, kamathali lijasadi lwahid, ni kama kiwiliwili, kiwiliwili mzima tu, kimoja tu. Idha shtaka minhu udhun, ikiwa kiungo kimoja kitashitakia maumivu fulani au magonjwa fulani, tayari ni mwili mzima unashitakia matatizo ya kuchemka, homa, sijui mafua, basi hakuna tena raha katika mwili mzima. Kwa sababu gani? Ni mguu uliopata shoki, ni macho iliyopata matatizo, ni kichwa kiliuma, tumbo ilileta matatizo, inasababisha mwili mzima ipate matatizo. Mfano huu yatosha kwa sisi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kujengeka katika matatizo yote yanayotubomoa. Hadithi hii moja peke yake yatosha kutujenga Waislamu, ikiwa tutaizingatia vizuri hadithi kama hii, tukachukua Uislamu na undugu wetu wa Kiislamu kwa mpango wa kupendana, mpango wa kuhurumiana, mpango wa kuchukuliana upole, kwa hakika itakuwa ni dawa tosha kabisa ya matatizo yenye kutukumba miaka na miaka. Ikiwa tutachukua ndio kiwiliwili mfano huo, ukijikuna jipu inasababisha kichwa kiume, matatizo ambayo iko kwa Muislamu wa kiume au wa kike, ukachukulia ndio matatizo yako. Shida ikiwa kwa Muislamu fulani ukaichukulia ndio shida yako. Mgonjwa, mtu ameumwa ni Muislamu, ukaona we ndio umeumwa. Wallahi duniani kusingekuwa watu ambao wana maendeleo ya ajabu dunia nzima. Anasema tena dunia nzima kusingekuwa watu wenye maendeleo ya ajabu kama Waislamu, lau kama wangeheshimisha hii ni hadithi. Mtume ametufunza mafunzo mazuri mashallah. Kwa upande mwingine ni sisi wenyewe Waislamu ambao tunadai ni masahaba za Bwana Mtume Muhammadi, ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadi, eti twampenda Bwana Mtume Muhammadi, eti sisi ndio tunafuata suna zake. Lakini tunapopoteza mizani hii, sisi wote tunakuwa hatukufanya lolote wala chochote, kwa sababu ikiwa Muislamu huwezi kujali kuumwa kwa matatizo ambayo kwamba ndugu yako Muislamu anayo, ukafata huu mfano aloutoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakosa kupendana, mawada yakapotea, tukakosa huruma, tukakosa kuchukuliana utaratibu na upole, tukakosa kuchukua mambo yetu kama kiwiliwili. Kiungo kimoja kikapata shida, inasababisha mwili mzima unapata matatizo.
bado tunakuwa hatujafanya Uislamu. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika hii hadithi aliyopokea Imamu Muslim ametufunza mafunzo makubwa kama haya. Mpaka katika hikaya moja ambayo tulioinukuu, nyama ambayo ilijua undugu zaidi kuliko hata mwanadamu, na mnyama kama yule akawa yeye anaheshimisha haya maamurisho ya mtumi zaidi ya baadhi ya binadamu wengine. Kwa hivi twakuita wewe mwanadamu mwenye kuwa na akili zako, wewe si nyama wa porini. Hatutakufananisha kama mnyama wa porini, hatuwezi kufananisha kama mbuzi wala ng'ombe wala farasi wala punda. Jaribu kurekebeka wewe katika akili yako, usimfanane huyu, usifanane mnyama, manyama ambao ziko mashambani. Lakini huyu mnyama akawa ana akili ya kufanya ziara, kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya mapenzi na umoja na kukumbuka ihsani. Huyu mnyama atatufundisha faida ya kutembea kwa ajili ya Allah. Huyu mnyama atatufundisha faida ya kupendana kwa ajili ya Allah. Huyu mnyama atatufundisha yani faida ya kushukuru ihsani, kukuwa reconnaissant. Mengi yanauvunja maendeleo yetu katika dini ya Uislamu, kukosa kukuwa reconnaissant, kukosa kutembeleana kwa ajili ya Allah. Tunapenda matembezi ya fitna, matembezi tu ya uharibifu, lakini lau kama tutafanya ziarati kwa ajili ya Allah, itakuwa Uislamu umejengeka kiukamilifu. Hebu tufate hii ni hikaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia katika surati Yusuf, wajau abahum ishaa yabkun. Hapa kulikuwa khidai moja kubwa sana Waislamu ya zijana za Nabii Yaqub. Wametokezea kumcheza shere baba yao, wanazua tu kilio tu ghafla, eti wanasikitika kupotea ya ndugu yao, na hali njama zote walizozifanya ni wao wenyewe walimpoteza ndugu yao Yusuf alayhi salam, wakamfanyia vitimbi, wakamfanyia hila, wakamtumbukiza kwenye kisima, kisha wakajifanya wanasikitika sana mbele ya baba yao. Jioni wakitoka katika ziara zao waliokwenda huko mashambani, wanarudi sasa eti wanasikitika kuona kama Yusufu amewapotea na ameliwa na umbwa mwitu. Hila zote walizofanya ilikuwa ni uongo, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu tuelekee kwenye hikaya yetu ambayo tunataka kuonesha mnyama aliyokuwa mwerevu ambaye tutapata kwake mafundisho, alikuwa ni umbwa mwitu. Akhadhuhu qahra faqalu liabihim hadha dhi'bu akala ibnaka Yusuf. Hawa watoto wa Nabii Yakubu baada ya kufanya visa vyao vya kumtumbukiza Yusufu kwenye kisima ndani, wakampoteza huko kwa malengo ya kumuua, kwa sababu rai zilitoka, tumuue tummalize kabisa au vipi, kwa sababu ya husuda tu. Na yote ilitokana kuona wao walitizama wakachunguza kwamba Sayyidina Nabii Yaqubu alayhi salam mapenzi yake makubwa ilikielekea kwa Yusuf, wakapiga vita hilo hilo tu kuona tukimpoteza atampenda nani? Hayo ndio matatizo umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi baada ya kumpoteza wamemzamisha, rai nyingine ikasema kuliko kumuua afadhali tumutumbukize kwenye kisima hiki. Ni kisa kirefu sana, Ila twavizia hapa kwa huyu mnyama huyu mbwa mwitu. Wakamwambia baba yao, mbwa mwitu huyu amemla kijana chako Yusufu. La, ninyi niliwakataza mlipokwenda na yeye, mkasema mtamfanyia himaya, mtamlinda, mtamfanyia security vizuri. Tena mnaniletea habari kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Fakhala Yaqubu alayhi salatu wasalam bidhibi. Tena walimbeba ule mbwa mwitu, walimshika mbwa mwitu wakamleta mpaka pale, wanakuja kumshitaki mbele ya Nabii Yaqub. Akasema huyu mbwa mwitu ndo alikula mtoto wako. Kwa sababu walipokuja na zile hila zao na mbinu zao na vitimbi vyao mbele ya Nabii Yaqub, wakasema mbwa mwitu amemla mtoto wako. Nabii Yaqub aliwaambia pale pale, akasema ni aina gani ya mbwa mwitu ataweza kumla mtoto wangu na ninyi vijana zaidi ya 10 Muko hapo alafu mbwa mwitu amle mtoto wangu. Nataka saa hii kabla hamjamaliza mazungumzo yenu, nendani mkaniletee huyo mbwa mwitu aliyemla kipenzi changu, aliyemla qurratu aini wangu mimi, mleteni huyo mbwa mwitu nionane na yeye macho kwa macho hivi. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ikabidi wafanye mbio kuenda huko mashambani tena kumleta mbwa mwitu. Kwa bahati nzuri au mbaya, wakamkuta mbwa mwitu amepumzika tahta shajara, chini ya mti. Wakamshika huyo mbwa mwitu. Walipomshika mbwa mwitu huyo mpaka mbele na Nabii Yakubu. Ni mbwa mwitu alikuwa amepumzika zake, anatoka masafa zake ya masafari za mbali. Basi wakamleta mpaka kwa Nabii Yakubu alayhi salam. Walipofika na huyo mbwa mwitu wakamuonesha, sema haya ndio huyo mbwa mwitu. Fakhala Yaqubu alayhi salam bidhibi, Nabii Yaqubu akenda chemba kidogo na huyo mbwa mwitu, wao wawili, Nabii Yaqub na mbwa mwitu wakaenda chemba. Fasalla rak'ataini thumma qala, Nabii Yaqubu akasali raka mbili, kisha akasema ayuha dhibu, ewe mbwa mwitu, akalta waladi wa qurrata aini, nataka nielewe kutoka kwako wewe mbwa mwitu. Najua manabii wa Mwenyezi Mungu ni ashabul mu'jizat, walikizungumza na minyama, walikizungumza na miti. Akamuuliza, a anta akalta waladi wa qurrata aini, wewe mbwa mwitu ni wewe uliyemla kipenzi changu, kijana changu? Kama vile walivyoshitaki vijana zake, ndugu zake Yusuf, maneno ya uongo umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa antaqa Allahu ta'ala dhiba, Mwenyezi Mungu akaitamsha umbwa mwitu atamke maneno kwa matamshi yaliyo bayan. Faqala ma'adha Allah, umbwa mwitu anamjibia Nabii Yaqub, anasema kabisa, mimi najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na mambo haya ya uongo. Umbwa mwitu alikataa maneno ya watu wazima ya uongo umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanamzulia uongo umbwa mwitu, na umbwa mwitu anasema maadha Allah mbele ya Nabii Yaqubu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu huyo Nabii Yaqubu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hata ninazungumza hapa, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kama mimi nazungumza uongo, utajua ni uongo au ni kweli. Nataka kukueleza nabii wa Allah, Nabii Yaqub, fa inna luhuma al-anbiya la taakuluha al-ardu, elewa kwamba viwiliwili vya manabii hata ardhi haiwezi kuvibomoa, eti vitaoza. Ardhi haiwezi kuila viwiliwili vya manabii.
Haya ni maneno ya umbwa mwitu umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna luhuma al-anbiya la taakuluha al-ardu wala an-naru wala sibau. Unajua vizuri na Bale Yakubu ya kwamba viwiliwili vya manabii haviliwi na ardhi, wala hata moto haizichomi, wala nyama kali zote za maporini haziwezi kugusa mwili ya manabii. Unaelewa vizuri. Walakin akhadhuni qahra. Nataka kuelewesha Nabii Yakubu ya kwamba hizi vijana zako hawa walinishika kiubavu, yani kwa nguvu tu. Fajau bi ilaik, wakanieta hapa mbele yako. Kwa hivyo mimi sina kosa lolote ambalo nalijua kuhusu hii kesi hii. Faqala lahu Yaqubu alayhi salam, na bale Yaqubu akamweleza akamwambia huyu mbwa mwitu, ayuha dhiibu, ewe mbwa mwitu, kaifa waqata fi aidihim, sasa ilikuwaje, ilianzaanzaje mpaka upatikane mkononi mwa hawa watoto zangu ambao unasema wanakuzulia uongo, ilianzaanzaje? Min aina aqbalta wa aina qasarta, ulikuwa unatoka wapi na unaelekea wapi wewe? Min aina aqbalta, ni kutoka wapi ulikuwa unakuja, wa aina qasarta, na ulikuwa unakusudia kwenda wapi? Umbwa mwitu, hebu tusikie majibu yake Waislamu. Umbwa mwitu akajibia Nabii Yaqub akasema ya kwamba aqbaltu min ardhi Jarjani, nimetoka huko ardhi ya Jarjan, wa qasadtu Qan'an, na nakusudia kuenda Kanaan. Jarjan ni kutoka miji ya huko Iran, anakwenda Kanaan. Malengo ni nini? Liazura akhan li fillah. Anasema kama nakusudia kwenda Kanaan, ndio Kanana ambayo watu wanapenda kuzungumza Kanana, Kanana, Kanana. Kama nakusudia kwenda Kanaan, liazura akhan li fillah, na kwenda kufanya ziara, kumtembelea ndugu yangu mimi kwa ajili ya Allah. Waislamu, huyu ni mnyama ambaye kwamba anatuonesha wazi kwamba anatoka safari ndefu kutoka Jarjan upande wa Iran na Iraq, anaelekea Kanaan kwa malengo ya kwenda kumtembelea, kumfanyia ziara ndugu yake kwa ajili ya Allah, hapana kwa ajili ya uharibifu au kwa ajili ya ufisadi, hapana. Faqala Yaqubu alayhi salam, na bale Yaqubu aliposikia maneno kama haya kutoka kwa umbwa mwitu huyu, akasema lima tazuruhu, unaniambia wewe unakwenda ziara, sasa unakwenda kumuzuru kwa malengo gani? Faqala dhibu, umbwa mwitu akamjibia na bale Yaqubu akamwambia lianna abi haddatha an jaddi, anasema baba yangu mimi alonizaa mimi, umbwa mwitu, baba yangu alonizaa mimi amenieleza, amenizungumzia hadithi kutoka kwa babu yangu umbwa mwitu. Hadithi hii amenielezea baba yangu. Baba yangu ameipokea hii hadithi kutoka kwa babu yangu umbwa mwitu, wajadi, na babu yangu umbwa mwitu ani jaddika, ameipokea hii hadithi kutoka kwa babu yako wewe na Bele Yaqubu Ibrahimu al-Khalil alayhi salam. Hadithi hii kutoka kwa al-Khalil Ibrahimu alayhi salam, annahu qal, ambaye yeye na Bele Ibrahimu alizungumuza zile nyakati. Alipozungumuza kulikuwa umbwa mwitu pale, akachukua haya maneno akapelekea watoto zake. Hadithi hii ikabakia katika kizazi hicho, wakazaa watoto zao wajukuu, wakapata hii hadithi. Hadithi yenyewe inasema nini? Man zara akhan fillahi kataba Allahu lahu alfa sanatin alfa hasanatin, ni kwamba mtu mwenye kumzuru ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Allah, kwa upendo, na umoja na itihadi na itisam, huyo tayari anaandikiwa mema hasana 1000, wa maha anhu alfa sayia, na atamfutia maovu 1000, wa rafa lahu alfa daraja, na atamwinua daraja 1000, wa anjahu min adhabi yaum alqiyama, na atamnusuru, atamwokoa kuepukana na adhabu ya siku ya Kiyama, biziyarati akhihi, kwa ajili ya kumtembelea tu ndugu yake Muislam umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa jamaa bainahu wa baina akhihi fil janna, na atawakusanya atakusanya baina yako wewe na baina ndugu yako katika janna. Namna mlivyopendana katika dunia kwa ajili ya Allah, mpaka janna mtaendelea kupendana umati Muhammadin. Mtakuwaje? Kasababati ma'al wusta, kama vile kidole cha gumba na kidole cha shahada na kidole cha shahada na kidole cha kati, namna wanavyokuwa karibu. Na akamweleza Nabii Allahi Yaqub, hii ndio hadithi niliyopokea kutoka kwa baba yangu aliyoitoa kwa babu yangu, na babu yangu alitoa kwa Nabii Ibrahim. Na akamweleza Nabii Ibrahim, uridu wa kuntu uridu ziyarata dhibi huwa radhi'i, nilikuwa katika msafara ya kwenda kumtembelea umbwa mwitu ambaye tulinyonya naye ziwa moja. Inamaanisha huyu umbwa mwitu ambaye alizungumza na Nabii Yaqubu, mama yake alikufa. Mama yake alipokufa akabaki hana wa kumnyonyesha, akenda kunyonya maziwa ya mama umbwa mwitu mwingine. Sasa safari hii anakwenda kumfanyia ziara huyo ndugu yake walionyonya naye maziwa moja. Kwa sababu hiyo ndio nikasema huyu mnyama atatufundisha pia kukuwa rekonesa ya maihsani mbalimbali ambazo sisi tunakuwa tunatumia, alafu zile ihsani hatuna muda wa kuweza kuzikumbuka tena. Kwa hivyo Waislamu pia inabidi tuwe wengi wa kukumbuka ihsani umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na huyu umbwa mwitu akasema, ikiwa mimi nilikuwa nimepumzika pale chini ya mti, nilikuwa ndani ya huzuni, nilipofika barabarani kuelekea huko kwenye hiyo ziara ya ndugu yangu, nikapata habari, fasamitu mautahu, nikasikia habari ya kifo ya huyo ndugu yangu ambaye nakwenda kumfanyia ziara. Faghammani dhalika, sasa ikaniletea uchovu katika roho, kero, nikaweza kupumzika tata shajara. Ndio hapo vijana wako wakanikuta sina tena nguvu, nimeregea, nikaweza kushikwa na hao watoto zako, na hayo maneno yote wanaozungumza ni uongo. Kwa hivyo Waislamu, ibra ambaye tunapata hapa ni kuona umoja wetu ambao tunalazimishwa na kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inabidi ndani yake msiwe uongo, msiwe unafiki, msiwe khiana, msiwe ufisadi wowote, ili tupate kuwa watu wa sawa na dini yetu iwe na mwelekeo mzuri. Inabidi kufanya ittihad na itisami ya usawa. Inshallah taala, haya ndio yale ambao machache niliweza kuyaandaa kwa kuweza kurekebisha mambo fulani fulani yanayotatiza dini yetu na Uislamu wetu. Na pale Yaqubu akasema mwenyewe, uktubu hadha alhaditha an hadha dhibi, andikeni haya maneno ambayo umbwa mwitu ameweza kunieleza mimi, ni muhimu sana katika mujtama. Kwa hivyo Waislamu, haya yalikuwa ni yale machache tu tuliweza kuyakusanya kwa ajili ya kurekebisha mambo yetu katika dini yetu ya Kiislamu, na tuwaombea kila la kheri wote ambao wametufata na kutusikiza. Yale ambao ni mazuri ya kujenga uyapokee kabisa kwa shangwe kubwa, na yale ambayo kwamba itakuwa si muhimu kwako yawache, na yale ya manufaa yachukue. Na hapa nikisema kuwashukuruni wote kwa jumla, Allah tulipe kila la kheri kwa pamoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.